Bwana Yesu asifiwe. Watu wa nyumbani, kanisa langu la Umoja, ikiwa mmekuja, nimewaletea wageni kutoka Nairobi, watu wanga ambao tunakaa nao hizi siku zote. Walisema wafike sehemu hii waje kuwasalamia na kutengeneza urafiki mpya. Si ni vizuri? So wanapokuwa hapa tutaungana pamoja na tunaenda haraka kwa sababu tunarudi Nairobi. Hiyo ndio sababu program yetu iko short, hatukai. Sinyanya abantu bacherebere kunzira nababole kwazi wa pastor ndaguhongiza namona mamangana da. Tunaona katibu kwa haraka ako under orders. Wa huko mkichelewa, kwa sababu time nilipeana. Nilisema saa 3:30 muwe mmeingia. Hiyo ndio order nilipeana. Ikifika saa 4 tunaanza ibada, lakini tumechelewa kidogo but hawajafika. So ndio sababu tulianza ibada, tunaendelea. Hapa Konyola ku tutaungana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Nairobi, nafasi yenu bado iko. Nashukuru kwa nafasi hii. Watu wangu wa nyumbani, I'm sorry, ndugu zangu wale ambao nimezaliwa nao hawako. Sijui ni nini, lakini hawako. Nitakakana hapa. Lakini shughuli za huku nyumbani ni nyingi. Lakini niko na ndugu, sisemi ati sina ndugu. Nitaanza na Elfas Ondede. Where are you?
Niko hapo.
Tusalamie. Tia Elfas Ondede microphone. Huyo ni ndugu yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo, maana amekuwa mlezi mwema, amekuwa Mungu mwaminifu katika maisha yangu.
Amen.
Nataka niseme tu ya kwamba mimi nimeshukuru kwa sababu ya wageni wetu kutoka Nairobi. Mungu amewawezesha, amewatembeza njiani mpaka wamefika. Najua kuanza safari ya Nairobi kufika huko si jambo la kawaida, lakini huwa inamgharimu Mungu. Kwa hiyo nataka niseme tu karibuni sana, tumemkaribisha, jisikieni ya kwamba mko huru na mko nyumbani. Mungu awabariki sana. Kwa majina ni Elfas Ondede, ndugu ya Pastor.
Amen. Niko na ndugu wangu Johnston Keberenge. Asante kwa kufika. Ndugu, tusalamie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niko na sauti kubwa kama ya microphone. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwami Nzomi.
Amen.
Mimi nashukuru kwa kuwa katika kikao hiki kwa muda mfupi. Niliambia pastor aliponiambia, nikasema nitakuja, lakini ataniruhusu nitoke kidogo haraka ili nikaende kuwafariji. Kuna mama ambaye alianza kutufundisha mambo ya kufundisha Sunday school kule tulikozaliwa. Najua wale ambao wako hapo wanajua, kwa hivyo anasindikizwa leo. Kwa hivyo nikaambia pastor nitakimbia huko, kwa sababu lazima tukumbuke pia wale ambao walitupatia nguvu ya kuendelea. Mimi naitwa Johnston Keberenge, namshukuru ndugu kwa kunikaribisha. Ndugu pia alinikaribisha hapa. Kwetu ni kule kunaitwa Imbinga. Imbinga iko karibu na Kivogi. Wale ambao mnakaa mmewahi kuja huku, ukiwa Banja unateremka Kivogi, Stanley Godia, huko ndio kwetu. Lakini alinikaribisha huku, kwa hivyo mi ni wa jamii yao. Mama yake na baba ni brother and sister.
Sisters, sister, sister.
Kwa hivyo wao ni msiara. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekaa naye Nairobi kwa muda mrefu. Mimi nilipostaafu nimekuja huku nyumbani. Nimekaa miaka karibu miaka sasa 4 3 hivi ndio nimekaa continuously. Kwa hivyo namshukuru Bwana. Bwana awabariki sana wale ambao mmesafiri kutoka Nairobi. Naombea pia baraka zake wakati mtakuwa mkirudi, na Mungu akaweze kuwajalia. Asante kwa kutukumbuka. Asante ndugu kwa kunikumbuka. Ningesikia tu watu wanaimba hapa microphone nasema na mbula angere kanu mwimba ya mwimba bindeki.
Yeah. Gari. Yeah.
Mwami izominye.
Amen.
Mimi huwa nashiriki na Christ is the Answer Ministry CITAM Kisumu. Tulishiriki CITAM Valley Road kwa muda mrefu sana, karibu miaka 30. Kwa hivyo tukawa tu tunaendelea na huo ushirika. Kwa hivyo huwa tunashiriki Kisumu CITAM. Bwana awabariki sana.
Amen.
Asante.
Asante. Niko na ndugu yangu Mwalimu Agesa pamoja na mremwa yangu, mtatusalamia. Yes.
Nimeona nije mbele watu wasijiulize magoti.
Sawa, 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 sawa. Nipatie mic.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wote ambao Mungu ametujalia tumeona siku ya leo, na wasalimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hakika ndugu Pastor Amadiva ni ndugu katika ukoo, tunakaa na yeye. Kwangu ni hapa tu, anapoongea mimi nasikia, na mimi ninapoongea hapo nyumbani wanasikia. Kwa hiyo tunakaa vizuri na tunamsifu Bwana Yesu Kristo kwa uzima. Asante. Mimi pia ni mshiriki wa Umoja, kanisa ambalo Mama Ruth anashiriki. Awali nilikuwa karani wa assembly, lakini kwa sababu ya kupeana kazi, sasa mimi ni mshiriki katika hiyo kanisa. Kwa hivyo tunajivunia kwa ndugu yetu Pastor. Tunakumbuka ya kwamba wale ambao wanakumbuka vizuri ya kwamba mlikuja hapa tukasherekea pia mahali ambapo tumekaa tu hapa ndio tulikaa, na tunashukuru kwa ushirikiano ambao tuna naye na ndugu wetu Pastor anapokuwa huko Nairobi, pia anatukumbuka hapa nyumbani. Watu wa Umoja wamefika, nimeona Shamasi amefika. Hebu Shamasi wewe tu kidogo. Itakuja eh? Asante. Kwa hivyo mimi pia ni mwalimu mstaafu, nimemaliza karibu miaka, huu ni mwaka wa 11 nikiwa nyumbani, na huyu ni mke wangu na pia atawasalimia.
Thank you.
Asante.
Thank you, thank you, thank you. Ndugu yangu asante. Mramwa tusalamie.
Pastor, wageni wetu kutoka Nairobi na wote, Mama Ruth, mama director, na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Mimi niko na furaha sana. Wakati Mama Ruth aliniambia nitakuwa na wageni nikuje, nikamwambia wacha tutaona. Kwa hivyo nashukuru Mungu, ni asante. Kwa majina naitwa Margaret Agesa. Tunashiriki na Mama Ruth, alikuwa mama director wangu, alafu ndio akawachia mwingine. Kwa hivyo mbarikiwe.
Amen. Asante. Kuna ndugu nimesahau ama sister? I don't think. Basi kama ako utasimamia kwa watu wa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijakaa, nimewakaribisha na furaha katika mji huu. Mjisikie mko nyumbani. Watu wangu wa Kinoo, mkija hapa mjue mmekuja nyumbani kwenu. Msijiite wageni. Mtembee tu mkijua tuko nyumbani, hakuna mtu atawachokoza. Hawa ndugu zangu tuko majirani. Mtu akileta maneno wao nitawasema, hawatanyamaza. So mjisikie mko nyumbani. Basi la pili, amesema nikaribishe jamii yangu, watoto wangu sijui wako wapi. Asikujeni.
Tupatie wimbo tafadhali. Praise and worship. Tuliwabeba na sababu. Tuliwabeba na sababu.
Bwana Yesu, sema nami, nami nitasema na wewe.
Bwana Yesu,
Oh,
nami nitasema na wewe.
Bwana Yesu, sema nami, nami nitasema na wewe.
Yesu, sema nami, nami nitasema na wewe.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo
Nianze na mkubwa. Mnasikia? Naanza na mkubwa.
Kanisa la Umoja, kanisa la Kinoo na wote waliohudhuria. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nawakaribisha wote mahali hapa, tumefurahi. Feel free. Si tuko na furaha sana kufika wakati tumeona mmefika hapa. Wale mmetoka mbali, mmetoka karibu. Unaweza toka karibu lakini ukose kufika. So ni neema na tunashukuru Mungu. So tunapotangamana tuwe kitu kimoja. Kwa majina naitwa Samuel na mimi ndio PA wa pastor, ndio mnaona niko na suti peke yangu hapa. Kuna mwingine. Hii. Barikiwe.
Wageni wote waliofika, wachungaji, Umoja PAG. Bwana Yesu asifiwe. Praise God again. Kwa majina naitwa Stephen Masaya Amadiva. Nimeokoka. Nashukuru kwa kila mtu aliyefika kwa sherehe hii. Mungu awabariki sana tunapoendelea kusherehekea.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa Mungu kuwawezesha kufika hapa siku ya leo. Tunashukuru sana. Watu wa Kinoo mmesafiri mwendo mrefu, tunashukuru kwa kuja kwenyu. Watu wa Umoja, asanteni sana kufika. Sana sana watu wa Kinoo, Mungu azidi kuwabariki sana. Mungu awainue, mmetufanyia yenye hatuja expect. Mmechukua, yani the bishop is like your father. That is, hiyo ni kitu kubwa sana. So Mungu azidi kuwabariki sana. Vile tunaona vile mnamshika mkono hivyo, si kitu ya kawaida. Watu wengine wako mahali lakini huyu mmemshika sana. Na tukiona hivyo mioyo yetu inafurahia sana. Mungu azidi kuwabariki zaidi na zaidi. Kwa majina naitwa Lea Amadiva, mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante sana, tunawakaribisha hapa kwetu. Mmekuwa wa msaada na wa upendo mwingi sana sana sana. Kinoo PAG, hata tujui tuseme nini. Mungu azidi kuwabariki, mioyo yenu tu izidi kukua hivyo, mzidi kuinuliwa. Asante kanisa la Umoja. Tunashukuru tukiona jinsi Umoja mnalinda our mom and our dad in Kinoo. We are so grateful for your coming today. Mbarikiwe sana. Mimi naitwa Anna Madiba.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa kuwawezesha nyinyi wote kutoka mbali na kutoka karibu, mmefika hapa salama. Mnakaribishwa kabisa kwa hii boma. Mfeel free kabisa. Hapa ni kwenyu. Hata mmezoea hata kutushinda. Mnakaribishwa kabisa. Tuko na furaha, sijui hata tutasema nini, but hiyo upendo tu yenye mnaonesha Bishop inatutosha tu. Hiyo kuona mnampenda zaidi. Hata tulikuwa tunasema tungekuwa saizi bado tuko wadogo, sijui kaa tungekuwa tunamuona, because most of the time ako kwa watu wake. But Mungu alikuwa na kisababu, alijua anampatia huduma time yenye tushajijenga si wenyewe, tunaweza jikalia wenyewe, ndio akaamua pia kumletea watoto wengine. That's why tunashukuru Mungu na tunawashukuru kabisa. Mzidi kuwa na hiyo moyo kabisa, mbarikiwe kabisa. Hatuna kitu yenye tunaweza washukuru nayo, ile kuwaombea tu Mungu tu awapatie tu hiyo neema yenye mko nayo na hiyo upendo yenye mko nayo, msiai rudi chini. Muendelee tu kumpenda hivyo. Hiyo mkimpenda tu pia sisi tunasikia vizuri kabisa. Mbarikiwe kabisa, feel free kabisa. Kwa majina ni Lilian Amadiva.
Asante mkati. Bwana Yesu asifiwe. Karani utaniruhusu kabla sijaketi kwa sababu sitasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wa Umoja, nimetembea na wachungaji wawili ambao ni wanafunzi wetu wa Bible College, wako kanisa letu, wametumwa na college katika kanisa letu wajifunze mambo ya administration, kazi ya Mungu. So ni vizuri hata kama kuna mahali watatokea, wachungaji mmekaribishwa nyumbani. Mchungaji akusema hapa ndio mimi hutoka nikija upande ule.
Umefika kule kwa baba, lakini nilitoka kule. Sasa hapa ndio nakaa. Mchungaji Evans, wewe hapa ni nyumbani, umekuja mara mingi. Lakini ningesema tu mseme jambo kwa niaba yangu. Kama karani atawasimamisha ni yake, lakini sasa mimi nawakaribisha. Karibuni.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mchungaji. Makaribisho mazuri. Kwa neema ya Mungu ametupendeza tumefika katika boma hii. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mama, tunakushukuru sana. Unapokaa hapa nyumbani tunaona kazi nzuri ambayo unayofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama tunakupongeza sana. Mama wengine, kuna mama wengine ambao tunawaita namna gani? Mama wa mandazi. Bwana Yesu asifiwe. Mama wa mandazi, si ndio? Yaani hata akipata kitu huwezi ona kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka hata tukiwa kule nje mnapoambiwa tunataka tuende nyumbani, mnaogopa utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nashukuru mama, tunaona kwamba ametengeneza mazingira mazuri ambapo tumekaa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kule Nairobi wakati mwingine hewa iko tofauti, lakini huku tunaona hewa imetulia vizuri, hewa ni nzuri, tunaona kwamba tuko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo asante sana mchungaji pamoja na mama na watoto na jamii yote. Mungu akazidi kuwabariki sana, Mungu akazidi kuwainua. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji alikuwa mchungaji wangu kitambo, hatukukaa naye sana kwa sababu alikuja kidogo alafu tena akapata uhamisho. Nashukuru Mungu tena ametukutanisha pamoja katika siku ya leo katika boma hili. Tulikuwa tumeongea kaza sema kwamba unapokuwa kule nyumbani panga tu kuja ujue nyumbani, lakini hatukuwa tunajua siku kama hii inaweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ni siku ya furaha, siku ya kusherehekea yale ambayo Mungu anazidi kututendea katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ya Kinoo, Mungu akazidi kuwabariki sana. Kanisa hapa nyumbani tena Mungu akazidi kuwainua. Tunapokuwa hapa nyumbani tena tunaingia kanisani inakuwa ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo asante sana mchungaji, na Mungu akazidi kuwabariki sana, na Mungu akazidi kuwainua. Jina langu naitwa Benson Agusioma.
Na hapa ni nyumbani. This is home. Mimi naweza kukuja niingie hapa nipite niende mpaka huko na sina kikwazo chochote. Kwa hivyo Bwana atubariki tunapoendelea. Bwana wa amani awe pamoja nasi. Majina yangu ni Ivan Simo Shirao, kwetu ni hapa nyumbani, tukiwa tu pale. Si Bwana wa amani awabariki. Tunakaribia kumalizana na Nyang'ori hivi karibuni, Mungu akitupa neema. Simbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, umekuja kama tumeanza. Karibu sana. Karibu. Jisikie uko nyumbani. Kuja kama tumeanza kwa sababu tunasafiri tena. Tunafukuzana na saa, ndio sababu. But tuko pamoja. Basi Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza. Wacha nikaribishe mrembo wangu wasalimie. Akiwakaribisha hapa nyumbani.
Bwana Yesu, sema nami, nami nitasema na wewe.
Bwana Yesu, sema nami, nitasema
Nami nitasema Oh, Bwana Yesu, sema nami, nami nitasema na wewe.
Bwana Yesu, sema nami, nami nitasema na wewe.
Zimirira, zimirira, mwami arazimirira. Rugendo.
Mambo ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Msaidizi wangu katika huduma ni huyo mama. Wakati mambo yako chini zaidi, unitie moyo. Wakati mwingine huduma sio rahisi, kuna milima na mabonde, lakini nashukuru amesimama nami katika hiyo safari. So mama, watoto wako wamekutembelea, wasalamie, wakaribishe nyumbani, alafu utaketi.
Hamjambo wote. Hamjambo tena. Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo ni neema tu. Ninafurahi kwa watu wa Kinoo kufika hapa. Ninafurahi kwa mama director wa Kinoo kwa kazi ambayo ni nzuri ambayo Mungu amepanga. Ukatengeneza siku, ukapanga, ukasema twende tuone mama wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii mwaka tuseme sijui ilikuwa mwaka yetu yangu kwa Madiba, ilikuwa mwaka ya Mungu, lakini yote tunawachia Mungu. Si ndio? Ninafurahi sana kwa sababu mwaka huu niliona kama mimi siko, niliona kama yangu imekwisha, lakini Mungu akasema hapana, bado hatukuhitaji wewe, bado watu wako wanakuhitaji. Wakati nilikuwa mgonjwa, mkaniweka kwa maombi, watu wa umoja pamoja na pasta wangu wako hapa, pamoja na watu wa Kinoo, mlinishikilia bondi. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua kushika bondi? Sikishikilia mtu bondi ya Mungu, si Mungu anasikia? Na aliweza kusikia, kwa sababu niliweza kufanyiwa operation, na sikufikiria nitatoka kwa dawa, lakini ilikuwa neema ya Bwana na maombi. Najua maombi ni kitu muhimu. Usipoamini Mungu ama upatishi tu, wacha niende tu kwa sababu watu wanaenda, hakika utaenda. Lakini sikubahatisha. Nilikuwa na Mungu wakati nilipelekwa operation, niliweza kutoka kwa dawa salama. Na ninashukuru Mungu.
Amen.
Kwa watu wa Kinoo vile mmesikia mkasema wacha tuende tuombee kwa mama yetu tena. Ni asante kwa kufika kwenu.
Amen.
Na hii mwaka sijui ilikuwa mwaka ya boma yangu ama ilikuwaje. Imepita. Imepita tu hivyo. Kwa sababu ilikuwa changamoto sana. Sababu nikiangalia kwa jamii yangu changamoto ilifikia. Tulianza mwaka changamoto ikawa kubwa kubwa. Lakini nikaambia shetani, imeandikwa usijaribu watu wa Mungu, utuachilie nafasi yetu.
Amen.
Hakika aliweza kufanya hivyo. Kwa sababu nikiangalia kwa hii boma maybe mmoja wetu angeenda. Lakini Mungu alisimama pamoja na sisi. Na akawa pamoja na sisi, niliambia shetani usijaribu watu wa Mungu. Na ikawa hivyo. Na tukaishi kwa maombi. Ndio mnaona sisi wote bado tungali hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwami Yesu izomi.
Amen.
Kwa sababu shetani akikukaribia ama akikaribia kwa watu wako, kama huna maombi hakika nobezo mudedekere sutaenda. Ama useme ni mimi magonjwa saa zingine si ya mtu. Ama kuna Mungu anasemanga magonjwa ni yako. Hapo mtu anasema hii magonjwa yangu ndio niko nayo, mimi najua nitaniua. Wewe utajuaje magonjwa hiyo nitakuua? Si lazima uombe Mungu. Na Mungu ndiye anajua atakuponya.
Ndio.
Kwa kila kitu, kwa shida yoyote. Hata shida ikikuja ni Mungu tu tunaweka mbele. Hakika Mungu anaweza na kuna uwezo.
Amen.
Na aliweza kusimama na jamii yangu.
Amen.
Na aliweza kusimama na hii boma. Pamoja na washirika wa umoja na washirika wa Kinoo.
Amen.
Mlisimama na maombi. Na Mungu aliweza kutusimamisha.
Amen.
Kali agandi kumakoboramba, si ndio? Nurwara kali mang'ana malayi mwene usara, mawala usare iwe mwene. Wacha kukimbianga saa yote kwa mchungaji ama kwa nini? Zingine kama yuko unaomba na Mungu anasikia. Ama ukiambia tu mchungaji mara moja na unaomba hata yewe mwenyewe. Si anasikia? Kwa sababu huwezi sema mambo shida yako yote kwa watu, lakini unaambia nani? Si Mungu peke yake ndio unaambia shida peke yake. Kwa sababu ukiambia Mungu shida yako anasikia. Lakini ukienda kwa mwanadamu, saa zingine atakuombea ama saa zingine akose kukuombea. Lakini napenda watu wangu wa Kinoo wa umoja, mimi nawapenda. Na wote majirani ambao mko hapa. Mungu anawapenda. Ni asante kwa kukuja kwenu na vile mmepanga safari yenu, mmefika hapa. Wengine mmewacha hata kazi yenu, hamkuenda kazi. Lakini mkienda, wacha Mungu awaongoze. Hakika wengine mpandishwe madaraka. Wenye hawana kazi mpate kazi. Babura bibarua mzee bibarua bikorende munoreke. Ili kuna ngwa mumene urai kumunoro bushe. Mimi nashukuru Kinoo. Mimi nakaa hapa. Sikai huko Nairobi. Saa yote hata kila mtu hata wamoja waonaji wanashindwa na huyu mama anaendaka Nairobi kweli. Lakini nashukuru Kinoo amelinda pastor. Nikiangalia pastor naona anametameta. Mnamuosha, mnamlinda. Ni asante kwa kazi njema ambayo mnafanya. Na Mungu awalinde na awabariki. Kwa sababu mimi saa zingine sikujangi huko, lakini maombi ndio nawaombea. Asante kwa kazi ambayo mnafanya. Ninawashukuru sana sana sana. Sababu nikiangalia mchungaji, hata akisimama mchungaji simama kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kiangalia huyu mchungaji anakaaje? Na mimi mkinaangalia nakaaje? Si mnatulinda vizuri? Si mbarikiwe. Si mbarikiwe na mbarikiwe. Na Mungu awaongoze na waongoze. Kwa sababu ya saa naona mchungaji anasema kata. Asante sana kwa kazi mzuri. Pamoja na umoja ni maombi. Kwa sababu bila umoja nikiwa hapo waseme tu hata wewe hatukutaki, si nitakataa pale pa kwenda. Wenyewe watasema kama nafanya mabaya huko, si wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Omanya nowe mkanisa okore kwa mara hino. Kando yanza bandi. Utasura bundi mba. Urasura wundi karunu na mugamba ni mwaganire habundu. Iwura wara nzini wa Nairobi. Nesaidi ni kwaganire nibe yengino. Nesaidi wasura nondebe mirembe. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane. Mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Basi. Pero jamangana kafedha mu madam. Asante mama. Sasa si mmesikia sauti? Kuna mtu mmoja nilisahau. Mjomba wangu Felix, please. Nakutambua mahali huko.
Mwami Yesu yangula. Mwami Yesu yangula.
Praise God. Langu tu ni kuwashukuru kwa kuacha shughuli zenu mkafika huku. Nami nashukuru Mungu. Pasta wangu ni mjomba wangu, so ni baraka mbili. So ananilinda kama pasta, ananilinda kama mjomba. And the love is so strong. So mimi nazidi tu kuomba Mungu ampe afya njema, apatie mama pia afya njema, ili waweze kutushika mkono, kwa sababu bado tunawahitaji. We are still young, na tunapoona wazazi wako karibu na sisi, huwa tunapata nguvu. So ni shukurani tu kwenu jinsi mnavyo washughulikia, na tunaomba tu Mungu azidi kuwaongoza, azidi kufungua njia zenu. Be blessed. Thank you so much. Felix Lugonzo.
Mkiangalia jamii yangu ilisimama, mimi niko na watoto 6, wasichana watatu, vijana watatu, lakini kijana mmoja ako kazini. Tumuombee, si ndio? Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nimemaliza shughuli zangu, wacha nikae polepole, niwachie mkubwa wangu hapa aweze kutuendelesha. Karibu.
Asante sana, tupigie mzee wetu makofi mazuri sana. Let us appreciate our bishop in a better way. Piga tu bishop makofi mazuri kama huna wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alisema yeye ni first born wa bishop. Na hizi piga makofi. Mchoka sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda vizuri sana, tunashukuru. Kitu moja imenifurahisha na bishop, ameita mama sweetheart. Kumbe mzee akifika nyumbani wanga anaringa sana. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahia, si ndio? Tunaenda kwa haraka sana, tafadhali kama ninakupatia nafasi sababu ya muda. Sasa, si ndio? Na Mungu atatubariki. Tunataka tukaribishe, tusimame kwa miguu zetu, tunataka tukaribishe kanisa la Umoja, na ninawasihi tu twende kwa haraka sana. President Coach, mkiwa mnipatie hata kitu kidogo.
Neno, neno, neno. Neno kwa vijana. Neno, neno, neno. Neno kwa wazee. Neno, neno, neno. Oh, neno, neno, neno. Neno, neno, neno. Oh, neno, neno, neno. Neno, neno, neno. Oh, neno, neno, neno. Oh, neno, neno, neno.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamefurahia kujumuika na kanisa la Umoja? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamefurahia kujumuika na kanisa la Umoja? Amen. Karibuni sana. Sitaanza na pastor, nitaanzia na huko juu ndio pastor atakuwa mwisho, si ndio? Na tafadhali tuchunge muda.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nafikiri nilikuwa nimeongea Margaret Agesa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Pastor wetu wawili, watu wetu wa Kinoo, na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ni furaha kwa siku ya leo. Huyu mama yangu ni mama wetu, tunamuita mama director, baada kwa mama director. Tunampenda, hata yeye anatupenda umoja. Bila aliniambia nitakuwa na wageni, nilifurahi. Nilisema kumbe ananitambua. Najua ukiitwa kwa ugeni, mtu akikuita anakupenda. Mama yetu huyu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Penina Mjirua, karani ya Mzee Tuo, Umoja Assembly. Mbarikiwe.
Bwana Yesu na asifiwe. Bwana asifiwe. Namkaribisha watu wetu kanisa letu la Kinoo, namkaribisha hapa Umoja. Bwana Yesu na asifiwe. Wote Bwana Yesu na asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Sabeti Irabuna, nikiwa mama Dara wa mama former director Ruzi Amadiva pamoja na Pastor Edward Amadiva, mimi nikiwa mama Dara yao Umoja. Bwana asifiwe. Tunamkaribisha hapa, mtembee mkijisikia mko sawa. Tumemkaribisha Umoja. Hapa ni Umoja. Bwana asifiwe. Mkienda mpeleke salamu zetu Kinoo. Bwana asifiwe. Mbarikiwe.
Asante. Nilikuwa nimeongea na pia nawasalimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vile amejiita Mama Dara, Mama Dara na Mama Ruth akiwa director, tulifanya nao kazi nzuri sana hapo Umoja. Mimi nilikuwa karani na mama tunampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vile nyinyi pia mnampenda, sisi hapa nyumbani pia tunafanya namna gani? Tunampenda na mnakaribishwa hapa nyumbani, watu wa Kinoo. Vile nilisema, Wakati mlikuja tulikuwa na nyinyi, pia mmerudi tuko na nyinyi. Wakati mtasafiri, Mungu wa amani awaongoze. Mbarikiwe sisi wote.
Asante na Bwana asifiwe. Ila yumamile izomi. Kwanza ni kumrudishia Mungu shukurani kutoka Nairobi kwa hili boma mkiwa salama salami. Bwana asifiwe. Walisema to keep time. Mimi sitasahau huyo mchungaji kabla hajastaafu kutoka Kabete. Akitoka Kabete akija huko walikuwa wanampatia kuhubiri katika kanisa yetu la Umoja. Bwana asifiwe. Kulikuwa na kuna kitu kilikuwa unapanda ndani yake. Alikuwa bado hajaenda Nyang'ori Bible College, lakini akaanza kuhubiri kabla hajaenda Nyang'ori. Kwa hivyo ninamshukuru, ninampenda sana. Jina la Baba libarikiwe. Kwa majina anaitwa Zion Sawatia, mshiriki wa Umoja. Huyu ni madirekta wangu. Tubarikiwe wote. Mkirudi muende na amani na shukurani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hakika tuko na furaha. Wachungaji wetu wote ambao wamefika kwa boma ya mama director pamoja na mchungaji, tusalimiane katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaringa kwa hii boma kwa ajili ya dada yangu huyu. Huyu ni dada yangu na huyu ni shemeji yangu. Na watoto wao ni watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninafurahia kwa sababu huyu mama director, mimi simuiti former, ninamuita tu mama director kwa sababu mimi nikiwa mama director anani direct cha kufanya. Bwana asifiwe. Nikiwa na wageni, yeye ndiye ananiambia upitie hapa, nufanye hivi, nufanye hivi. Kwa hivyo ninampenda kama dada yangu, ninampenda kama mama director wangu. Bila yeye kanisa letu ya Umoja itadidimia. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati anaenda Nairobi, anaona kanisa lenu jinsi inameremeta. Na anachukua vitu kutoka Nairobi anatuletea huku, nasi tufanane nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu isomye. Ikanisa yetu linu yari yukutanga konora tiles. Ni kwa sababu ya kupitia kwa huyu mama na mchungaji na karani ambaye alikuwa akiwa mwalimu wetu pamoja na hao wazee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yaheza arora maendeleo gabe Nairobi kandareta kulengo. Bwana asifiwe. Mwami Yesu isomye. Nakenenego ndakabweza wandu bakeno pastor. Na uzi kusananga bona warore kuikanisa yetu sifana. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu isomye. Na kana kwina kuturi kuhano na mami itu kana kusikorora wa baba tabeza. Bwana asifiwe. Mwami Yesu isomye. Tunampenda huyu pastor. Pastor ni mtu ambaye hana roho mbaya. Ruth, yani wamependana tu na Ruth. Mimi najifunza kwake, hata mimi ni mke wa mchungaji. Ninapoangalia Ruth, jina Ruth, nilipokuwa kwa convention walisema Ruth ni rafiki wa kweli. Na kweli jinsi wanapendana na pastor, hakika pastor umepata bibi mzuri. Bwana asifiwe. Akusala zarisare lya gigirigari. Kalinomeremeta omeremeta kubitira kulisare lya mama Ruth. Bwana Yesu asifiwe. Na yali mshida kidogo ya malwai. Kanisa letu ya Umoja tulimuombea pamoja nanyi tena mkamuombea. Maombi yenu na yetu ikafanya akatoka kwa magonjwa. Bwana asifiwe. Nimeenda kwa mengi lakini ni furaha. Majina yangu ni Noel Mengeso nikiwa director wa Umoja chini ya Mama Ruth. Mbariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kusema haya. Bwana Yesu wangu, ninakupenda. Bwana Yesu wangu, ninakupenda. Umefanya mambo ya ajabu, umefanya mambo ya